Wavuvi 540 waliokuwa wanafanya shughuli za uvuvi katika Ziwa Rukwa wameokolewa na wavuvi 10 wanaendelea kutafutwa kufuatia upepo mkali uliotokea mnamo Januari 23 mwaka huu 2025 katika Ziwa Rukwa, wilaya ya Sumbawanga mkoani Rukwa. Kufuatia tukio hilo, waziri wa mambo ya ndani ya nchi Innocent Bashungwa amefika katika kata ya Nankanga kuungana na waziri wa mifugo na uvuvi Dr. Ashantu Kijaji kujionea kazi ya uokoaji, huku akiwa ameambatana na kamishna jenerali wa jeshi la zimamoto na uokoaji CGF John Masunga pamoja na askari wazamiaji. Kutokana na taarifa ya tukio hilo, mkuu wa wilaya ya Sumbawanga Nyakia Nchirukile amesema wavuvi 550 kutoka kata ya Nankanga na Mtowisa waliokuwa wanaendelea na shughuli za uvuvi katika Ziwa Rukwa walipatwa na dhoruba ya upepo mkali katika Ziwa Rukwa, ambapo jitihada za uokoaji zinaendelea kufanywa na wananchi wakishirikiana na jeshi la zimamoto na uokoaji. Na hadi kufika Januari 24 mwaka huu 2025 saa 1 usiku wavuvi 10 bado walikuwa hawajapatikana. Akitoa salamu za pole, Waziri Bashungwa amesema Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan baada ya kupata taarifa hiyo ametuma helikopta ya jeshi iliyoambatana na wazamiaji na vifaa maalumu vya uokoaji ili kuongeza nguvu ya uokoaji. Kwa upande wake, Waziri wa Mifugo na Uvuvi Ashantu Kijaji ametoa pongezi kwa wananchi kwa kushiriki kikamilifu katika uokoaji pamoja na kutoa ushirikiano wa kutambua wavuvi wengine ambao walikuwa hawajajisajili katika vikundi na makampuni. Hii ni Uhondo TV, mimi ni Nuru Mangi. Endelea kuwa karibu nasi ili kuendelea kukupa habari zaidi.